Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameagiza kukamatwa kwa maafisa wawili waandamizi wa kampuni ya kusambaza umeme wa jua katika kisiwa cha Maisome, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, kwa tuhuma za kuwauzia wananchi uniti moja ya umeme kwa bei ya shilingi 3500 badala ya shilingi 100. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anaripoti.
Dr. Kalemani ametoa agizo la kukamatwa kwa meneja mradi wa kampuni ya JUMEME Mathias Atanasi na afisa wa kampuni hiyo Fikiri Stewart baada ya wakazi wa kisiwa cha Maisome wilayani Sengerema kulalamikia kutozwa gharama kubwa ya umeme kinyume cha sheria katika mkutano wa hadhara wa wananchi wa kisiwa cha Maisome na kijiji cha Kahunda.
Nimemnunulia umeme baba yangu mdogo shilingi 3,500 kwa uniti moja.
Ni kweli.
Kiasi kwamba watu wengi wameweka tu umeme ule kwenye majumba wakaacha kuutumia kwa sababu ya bei kubwa.
Kufuatia malalamiko hayo, Dr. Kalemani ameagiza kukamatwa kwa maafisa wawili wa kampuni ya kusambaza umeme wa jua katika kisiwa cha Maisome.
Wakae ndani wakatoa maelezo kwa nini wanafanya hivyo. Na tayari kuna watu wameshalipa na mimi nimeshaletewa malalamiko. Na ndio maana pia nimekuja hapa leo kukata mzizi wa nini? Wa fitina. Naomba tusikilizane. Hao wanakwenda kutoa maelezo hao. Wasipojieleza vizuri watakaa korokoroni.
Aidha, Waziri Kalemani amepiga marufuku kampuni za kusambaza umeme wa jua nchini kuuza uniti moja ya umeme kwa bei zaidi ya shilingi 100.
Nimekuwa nikipata kero na malalamiko ya wananchi wa Maisome kwamba wao wanalipa kwa unit shilingi 3,500 kwa unit, mara 2,500 kwa unit, mara 1,500 kwa unit, mara shilingi 500 kwa unit. Haiwezekani, halikubaliki. Na hilo ni kinyume kabisa cha utaratibu wa usambazaji umeme vijijini na umeme kwa wananchi. Ninyi wananchi wote wa Tanzania wa maisha ya kawaida, wa maisha ya chini, wa vijijini, malipo yenu kwa unit kwa umeme mnaotumia ni shilingi isiyozidi 100 kwa unit. Na meneja wa TANESCO, naomba sana kuanzia sasa fuatilia ni watu wangapi wametozwa 3,500. Nipate orodha yao, tuweke utaratibu watarudishwaje hizo pesa.